Jana tarehe 18 mwezi wa 8 tulipatwa tukio la moto katika ranchi yetu ya West Kilimanjaro, ambapo majira ya saa 7 mchana tulipata taarifa za kuwepo kwa moto pori katika eneo hili, na baada ya kuwa tumefika eneo la tukio, tulibaini kwamba chanzo cha moto ilikuwa katika vilima hivi hapa tunavyoviona, ambapo moto ndio ulianzia huku na kusambaa maeneo mbalimbali ya eneo la ranchi. Lakini pamoja na hilo kulikuwa kuna ushirikiano mkubwa wa ofisi ya mkuu wa wilaya, viongozi wa vijiji, lakini pia jeshi la zimamoto mkoa wa Kilimanjaro walifika hapa kutusaidia pamoja na jeshi la polisi, tumeshirikiana nao vyema. Lakini kutokana na jiografia mnavyoiona, kuna upepo mkali sana, lakini pia vilima vingi, mawe, kwa hiyo kukawa kuna changamoto ya kutatiza zoezi la uzimaji. Zoezi hili liliweza kukamilika saa 4 usiku, na kwa tathmini iliyofanyika takriban hekari 7827 zimeweza kuteketea kwa moto. Vile vile eneo kubwa lililoathirika ni eneo la vitalu vya wafugaji. Ifahamike kwamba ranchi ya West Kilimanjaro tuna jumla ya vitalu 7. Katika vitalu 7 hivi vimebakia vitalu viwili, viwili na nusu ambavyo havikuweza kupata madhara haya ya moto. Kwa hiyo eneo hili tunaloliona lote hili ni kitalu cha wafugaji wa Lake Limuni, lakini ukienda kwa mbele tena pale kuna wafugaji wa Ngabobo, Longido na Ngeleani, na wao pia vitalu vyao vimeathirika kwa moto huu. Kwa madhara makubwa tunayaona ni kwenye maeneo zaidi haya ya pembezoni pamoja na maeneo ya kati upande wa ofisi kuu. Na bado tunatafiti kugundua chanzo cha moto huu ni nini. Tunaendelea kushirikiana na wenzetu vyombo vya uchunguzi kuweza kubaini chanzo cha moto huu na kuchukua hatua za kisheria zinazostahili. Lakini pia niendelee kutoa pongezi kwa mkuu wetu wa wilaya Siha, alifika eneo la tukio, tumeshirikiana naye katika kuzima moto huu, lakini pia kutafuta namna zingine za kuweza kukomesha masuala haya kwa siku za mbeleni.